Kama una shaka njoo sasa, kwake Bwana Yesu akuokoe. Kitabu kikubwa cha uzima, ni Mwana-Kondoo, Simba wa Yuda, atakayekifungua. Kitabu kikubwa cha uzima, ni Mwana-Kondoo, Simba wa Yuda, atakaye. Kitabu kikubwa cha uzima, ni Mwana-Kondoo, Simba wa Yuda, atakayekifungua. Kitabu kikubwa cha uzima, ni Mwana-Kondoo, Simba wa Yuda, atakayekifungua. Kitabu kikubwa cha uzima, ni Mwana-Kondoo, Simba wa Yuda, atakayekifungua.
Amen. Tuwapigie makofi.
Kitabu kikubwa cha uzima, ni Mwana-Kondoo, Simba wa Yuda, atakayekifungua.
Amen. Tuwapigie makofi.
Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. For anyone who asks receives. For anyone who seeks finds, and the one who knocks, the door will be opened. Amen.
Tuwapigie makofi. That we should obey him fully. Praise be to God. Hata wakati ambapo haipendezi, Bwana asifiwe. Sasa wana wa Israeli walikimbishwa wakapigwa na mapigo mengi kwa sababu ya kumwasi Mungu. Lakini ningetaka tukaweze kuangalia mstari wa 6 katika kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 6. Tuone Biblia inasema namna gani.